Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mbukuzi wa soka Hamisi KABWE kwenye hiki ambacho kinaendelea, mchambuzi wa soka Hans Rafael kimekaaje dhidi ya Ahmed Ally? Hii vita imekuwa ni kubwa sana, nikasema nimtafute mdadisi wa soka kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Kwangu mimi naona kama Ahmed anahoja kuibuka na kuzungumza kwenye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala. Mnyama Simba kesho dimbani, lakini Young Africans do or die, kufa ama kupona. Mchambuzi.
Mnyama Simba na Ahmed Ally wanahoja. Mnyama Simba na Ahmed Ally wanahoja.
Tuanzie kwa Ahmed.
Wanahoja kulalamika kwa mazingira ya mpira wetu. Kwa mazingira ya mpira wetu, Ahmed Ally na mnyama Simba wana hoja ya msingi kabisa kumlalamikia mchambuzi. Sio vizuri? Kwa nini wana hoja? Kwa sababu ya mazingira ya mpira wetu. Ulaya na Tanzania ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana Ulaya si pandit ambaye anachambua mpira kwenye television anaweza akawa ni timu fulani, anaweza kusema mimi ni Manchester United. Kwa mfano kama Gary Neville. Gary Neville inafahamika kabisa kwamba ni Manchester United. Jimmy Carragher inafahamika kabisa kwamba ni Liverpool. Sio? Lakini mimi leo nikitaja labda ni Yanga ama ni Simba, ni vita Tanzania. Mpaka mabosi wanakununia. Mpaka mabosi wa vilabu wanakununia. Hata kwenye baadhi ya madili watu wanaenda kutia mkono, roho mbaya. Sio vizuri? Tanzania hiyo. Kwa sababu ya itikadi mbili za Usimba na Uyanga ambazo zimewaingia sana watu kiasi ambacho kazi kufanyika huwa hazifanyiki kwa uweledi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo mchambuzi kawakosea Simba Sports Club na amemkosea pia Elie Mpanzu kwa sababu za siasa za mpira wetu. Tunafahamu hapa pressure tu ya usajili inavyokuwaga ikiendelea hapa, mchezaji labda anahusishwa kutoka Simba kwenda Yanga, kutoka Yanga kwenda Simba, pressure yake inakuwaga ya namna gani? Sinakuwaga ni kubwa kiasi ambacho inapelekea sometimes mpaka wachezaji kutengenezewa chuki. Leo hii Mpanzu analipwa mshahara na Simba, maisha yake yako Simba, sio vizuri. Unasema ana mapenzi na Yanga, unamtengenezea mazingira gani kihisia na mashabiki mpaka viongozi, ukiwa unajua mazingira ya mpira wetu Tanzania yana siasa chafu. Vipi hichi ambacho kinachoendelea kati yake yeye na Ahmed Ally mchambuzi? Ahmed Ally anasema kwamba anatumika. Wewe unaona ni taswira nzuri kwake? Uone kwamba inamuharibia hata yeye kwenye career yake? Yaani wewe unatumika, alafu watu wakiunganisha doti inaonekana unazungumza positive zaidi kuhusiana na klabu fulani, alafu kitu klabu fulani inaonekana unazungumzia negative zaidi. Alafu unaambiwa bwana unatumika, wewe ni third party wa timu fulani. Na ukiangalia watu wakinandii wakiunganisha doti wanaona kumbe ni kweli, inawezekana ikawa ni kweli. Wewe unaiona vipi kwenye career yake? Sio vizuri, eh? Ni mbaya. Ni mbaya. Na ndio maana kwa media unapozungumza kwenye mic kama hivi au kwenye media unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu media ni nzuri, lakini media pia ni mbaya. Media ni chanzo cha migogoro, chuki, inapelekeaga mpaka vita.
Na ukiona Ahmed ameibuka unaweza pia ukajiuliza, kwa sababu si kawaida yake. Unajua mambo mengi waga Ahmed anakaa kimya. Ukiona hadi hili anaibuka ujue basi kuna kitu kimemkera.
Kabisa. Ahmed Ally ni moja kati ya watu ambao wanafanya kazi yake kwa uweledi mkubwa sana. Hata kama ni Yanga au ni Simba.
Lakini kazi anayoifanya Simba Sports Club Ahmed Ally imetukuka. Simula vizuri, anaifanya kwa uweledi mkubwa mno. Na ndivyo ambavyo mimi napenda. Simula vizuri. Mazingira ya kwetu Tanzania, ukiwa labda mchambuzi alafu ukasema unashabikia Yanga au Simba, wewe unaonekana ni mbaya, unaonekana upendi timu fulani. Ila Ulaya hawako hivyo. Na Ulaya mtu anaweza aka express feelings zake kwamba mimi shabiki wa timu fulani na anacheza timu nyingine kwa uweledi mkubwa. Kwa mfano Cole Palmer ambao anamtolea mfano, ni shabiki wa Manchester United, sio vizuri, lakini anacheza Chelsea. Jadon Sancho alishawahi kusema ni shabiki wa Chelsea, ila alipita Manchester United. Na wachezaji wengi washa express feelings zao. Wayne Rooney alikuwa ni shabiki wa Everton, lakini anacheza wapi? Manchester United. Sio umeelewa vizuri? Kwa kuna eneo ambalo wenzetu kwenye huo uweledi wametuzidi, tofauti na sisi ambapo mpira wetu tunafahamu siasa zake, na ndio maana unaona leo mapanditi sijui wachambuzi wanaojiita hawataji timu zao. Mimi ni Simba, mimi ni Yanga, hawataji. Ni wachache, kwa sababu wanaogopa Usimba na Uyanga unaleta sana fitna. Imefikia hatua mpaka hata viongozi hao wao wa Simba na Yanga wanawashambulia nyinyi. Kwani si tunaona hapa hawa kina Privadinho, akina Ruata ni nani wanamshambulia Nandi Farahani? Uongo kweli? Kwa nini wanamshambulia Farahani? Wanamwambia yeye ni Simba. Kwa hiyo Farahani hapaswi kuzungumza chochote, kiwe kizuri au anakosoa kuhusiana na Yanga. Ndio siasa chafu za mpira wetu ambazo kiuhalisia unagundua tuna watu wengi sana wa ajabu ajabu kwenye mpira wetu ambao hawana uweledi hata kidogo. Kwa hiyo kwa mazingira ya mpira wetu bwa mdogo amekosea, na ndio maana inaonekana kama amefanya nini, ametumwa, kwa sababu tarehe 1 Simba na Yanga wanacheza, Elie Mpanzu Kibisawala anapata nafasi ya kwanza, Titi for Tati yuko na goli kapaisha.
Tafsiri vipi?
Kwa mashabiki wa Simba unavyowajua na hali jinsi ambavyo ilivyo, unafikiri itakuweje?
Tengeneza pressure.
Yeye mchezaji ameshakaa Tanzania na anapajua Tanzania, anasikia hizo kauli, watu washa na kibaya zaidi mashabiki washaanza kumchukulia poa, wanaona Anicet Oura kaja na ana perform vizuri kuliko yeye. Kama mchezaji career yake wewe unaitengenezea mazingira gani? Hauoni kwamba unakosea? Sasa igeuze kwa upande wako wewe, ndio Elie Mpanzu unafanyiwa wewe hivyo, wewe unajisikiaje? Simama vizuri. So sometimes tunapaswa kusoma media ethics. Bahati nzuri mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeisoma media ethics. Mimi nimesoma.
Mimi naifahamu vizuri.
Sio vizuri? Kwa hiyo unapokaa kwenye media jaribu kuulinda ulimi wako. Media ni hatari sana. Media ni hatari sana. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, badala ya kurumbana na Ahmed Ally, sijui kutoleana, sijui sireti wewe, sijui mimi nilitegemea leo asubuhi ingepanda posti ya kumuomba msamaha Elie Mpanzu Kibisawala, ingepanda posti ya kuomba radhi klabu ya Simba. Kama ni mtu mweledi. Ningekuwa mimi, si nimekosea, ningekuwa mimi nimewakosea, mimi ningeomba radhi. Huo ndio uungwana. Na muungwana akivuliwa nguo uchutama. Lakini ukishaanza kuonyesha ubabe, ina maana unatengeneza mazingira ya kwamba yanayosemwa kuhusiana na wewe ni kweli. Hiyo ni mbaya sana kwenye career yetu sisi watu ambao tunazungumzia michezo kuanzia wachambuzi mpaka wabukuzi. Kuna eneo lazima tuwe waeledi, la sivyo itatuharibia sifa yetu.
Na hivi sasa ukiangalia hata comment nyingi mtandaoni ni kama mnachukuliwa poa wachambuzi, kulingana na hiki ambacho wahenga wanasema samaki akioza mmoja ni wote. Hii pia inamichafua nyinyi wengine ambao
Sana. Na kuna baadhi ya watu wanaichafua sana hii tasnia ya uchambuzi na ubukuzi.
KABWE.
Kuna baadhi ya watu wanaichafua hii tasnia ya uchambuzi na ubukuzi. Na hiyo yote ni kwa sababu ya mindset ya mashabiki wa mpira wa Tanzania kwenye kuamini Usimba na Uyanga.
Sio vizuri, hawaamini kwenye ukweli na hawaishi kama Ulaya, kama jinsi ambavyo leo walikuwa wanatolea mifano sijui ya Ulaya. Bongo hakuna hicho kitu. Sio vizuri kwamba shabiki atajua wewe ni Simba, wewe ni hakuna hicho kitu, au kiongozi au viongozi. Leo kiongozi wa Yanga akuchukulia wewe poa, atakujua wewe labda ni shabiki wa Simba au nini. Au ukiwa unazungumzia tu vizuri Simba, unazungumzia vizuri Simba, kuna mtu mwingine anakereka, anaanza kukutukana, anakwambia wewe ni kolo. Ukiwa unazungumzia vizuri Yanga, kuna mtu mwingine anakereka, anakuita wewe ni utopolo. Sio vizuri. Mazingira kama hayo, alafu inatokea unakuwa unachagua upande, sio vizuri, au husimami kwenye uweledi, obviously unatuchafulia tasnia, kitu ambacho kwa mimi nafikiri haiwezi kuwa sawa sawa. Hii tasnia ya ubukuzi na uchambuzi imetupa ajira watu wengi sana, kiasi ambacho mimi nikiona kitu kibaya siwezi kukaa kimya, nitakikemea. Alichokifanya bwana mdogo amekosea, alipaswa kuomba radhi, amekosea maradufu, alipaswa kuomba radhi na sio kushindana, na sio kushindana kwa sababu anaharibu taswira nzima ya eneo hili la uchambuzi.
Sawa. Tumezungumza hapo kwa upana sana mdadisi Kabwe. Mnyama Simba kesho anakamilisha ama anamaliza mchezo wake wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Stade Malien, na makocha leo wameongea pande zote mbili, wachezaji namna ambavyo wamejiandaa kwenda kukabili mchezo huo, lakini Selemani Mwalimu amesema kwamba wanaenda kukamilisha ratiba na anaenda kusaka alama tatu, lakini malengo ya kuwa hayo, malengo yalikuwa na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa.
Ya of course Simba wamefeli msimu huu, Simba wamefeli kama nembo ya mpira wa Tanzania kimataifa, taswira ya mpira wa miguu Tanzania, wamefeli big time. So kesho ni kutafuta tu heshima, ni kutafuta heshima haswa kwenye kushinda mchezo, kwa sababu wana michezo kama minne hivi mpaka mitano hawajashinda hapa nyumbani, sio vizuri. Lakini pili, Simba kumaliza na alama 2 ni aibu, angalau hata alama 5, sio wameshatolewa. Lakini tatu, ni aina ya mchezo ambao unaweza ukautumia kimkakati, kwa sababu kuna wachezaji wengi wape. Bado nikiangalia Simba haina coordination, muunganiko ule hawana bado Simba vizuri, bado hawajaseto. So unapopata mechi ya kimataifa kama hii, unaweza ukaitumia kama sehemu ya maandalizi kwa ajili ya ligi kuu, kwa sababu huku tayari simshatoka. Kwa unaweza ukawapa pia nafasi wachezaji wengine wapya, wachezaji ambao hawapati nafasi kwa ajili ya kutengeneza huo muunganiko na kutengeneza maelewano, sio vizuri. Lakini kocha pia Steve Barker kujaribu baadhi ya vitu ambavyo alikuwa hawezi kujaribu kwenye zile mechi ambazo ni za kiushindani. Kwa hiyo kwenye engo hiyo mimi nafikiri mchezo wa kesho wa Simba Sports Club unaweza ukawa na manufaa makubwa sana kwa Simba, umeona? Lakini ukweli ni kwamba Simba Sports Club wamefeli mwaka huu kwenye mashindano ya CAF.
Anicet Oura, Libasse Gueye, Loemba, hii burudani ni kama wana Simba imewachanganya hivi.
Ni wachezaji wazuri kaka. Anicet Oura, Libasse Gueye, Enos Luemba. Nafikiri Simba amefanya usajili bora sana dirisha hili dogo. Yeah, of course kuzidi klabu zote mimi nafikiri. Simba Sports Club wamefanya usajili bora kwenye dirisha hili dogo kuzidi vilabu vyote.
Yanga wamemsajili Allan Okello.
Umeona?
Wapo depu, lakini ni kama hivi sasa wanaonekana bado kuliko wao ambao wameingia Simba. Hapo umepiga taswira gani wewe?
Ni wachezaji wazuri. Allan Okello mchezaji mzuri sana. Depu ni mchezaji mzuri sana, si mzuri. Lakini ubora. Kwa upande wa Young Africans wameongeza wao ubora wao, si vizuri. Kwa upande wa Simba wamesajili wachezaji wengine bora. Ila mimi nikilate sasa. Azam wenyewe wamesajili wachezaji dirisha dogo, naona wamesajili bwa mdogo sijui ule kutoka Zanzibar. Bado ukipima mzani unaona kabisa Simba hawa wachezaji ambao wamewasajili kwenye dirisha dogo wanaongeza kitu kikubwa zaidi. Mimi nikiangalia mpaka hivi sasa nikiangalia Young Africans, bado hakuna impact chanya ya moja kwa moja ya Allan Okello. Yaani sioni impact chanya ya moja kwa moja ya Allan Okello. Bado impact ipo kwa wale wale wachezaji wa zamani. Pacome Zouzoua, Max Nzengeli. Siku Pacome asipoperform ndio unakuta sasa mijadala inakuwa mikubwa mpaka watu wanaweka mijadala redioni kuhusiana na Pacome leo hajacheza vizuri.
Yaani ikishafikia hatua hiyo, ina maana wale wachezaji ambao mmewasajili kwa ajili ya kumpumzisha huyu mtu mwingine, ina maana bado hawajafanya nini, hawajadeliver. Lakini leo tukizungumzia Simba, Kibu Denis ameondoka, si vizuri eh? Lakini upande wa kushoto anacheza Elie Mpanzu Kibisawala ambaye yupo Libasse Gueye pamoja na Anicet Oura wameingia kwenye kikosi. Huoni kwamba wameongeza kitu? Unaona kabisa kuna kitu kimefanya nini, kimeongezeka. Lakini Enos Loemba kwenye eneo la midfield unaona kabisa ni mtu ambaye ana kitu ukilinganisha na baadhi ya wachezaji ambao waliondoka kina. Mimi nikimwangalia mtu kama Jean Charles Ahoua na Enos Loemba, naona Enos Loemba anaweza akakupa vitu vingi zaidi uwanjani kuliko Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo bado Depu pia ni mshambuliaji mzuri, sio vizuri, kwenye ligi ya ndani kashaanza kutuonesha kitu, angalau unaona kuna kitu, lakini bado hakuna impact chanya moja kwa moja ya Allan Okello. Usajili ambao ni bora kwa Young Africans mpaka hivi sasa una impact chanya zaidi ni usajili wa Damaro Camara.
Sawa. Ni kama wanasimba pia kesho watarajie burudani kubwa kwa hao wachezaji ambao umewazungumzia.
Sasa kesho ni mechi ya kirafiki tu ile. Yaani mimi nataka niendelee kuona kwenye mechi za kiushindani zaidi. Burudani walishatoa kwenye mechi za kiushindani, walishatoa yani unaona. Mimi mechi ya Esperance, hizi mechi zote za mbili za Esperance de Tunis ilikuwa ni kipimo tosha kujua hao wachezaji ni wazuri kiasi gani. Lakini kwa sababu nawafahamu, wala haikunichukua mimi huo muda kujua hao ni wachezaji wazuri kiasi gani. Sio vizuri. Mechi ya KMC, mechi sijui walicheza na nani wale Mashujaa nani. Kwa sababu hapa ndani humu sioni wa kuwasumbua, kwa sababu ndani humu ligi yetu sisi ni nyepesi. Sio vizuri. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Umeona?
Sawa, tumalizie na Young Africans mechi yao dhidi ya JS Kabylie Jumapili pale New Amaan Zanzibar, kufa ama kupona.
Ni do or die kweli. Young Africans ukiangalia tangia mwaka 2022 2023, yani wao wamefikisha alama 8 8 tu. Sio vizuri. Na mwaka huu pia wanaweza wakafikisha alama 8. 2022 2023 walifikisha alama 8 kwenye group wakatoboa, lakini walitoboa kwa mbinde baada ya kushinda magoli 4 dhidi ya CR Belouizdad kwa mbinde. 2023 2023 2020, ile ilikuwa ni 2023 2024, 2024 2025 walifikisha hizo hizo alama 8, lakini idadi ya magoli waliofunga yalikuwa ni machache. Walifunga magoli 5 wakaruhusu magoli 6, wakawa na hasi moja, haikuwasaidia kutoboa. Simula vizuri eh? Msimu huu inaonekana kabisa kwamba wanaenda kufikisha alama 8. Wasiwasi wangu mkubwa kwa Young Africans hawafungi, na wasiwasi wangu mkubwa pia kwa JS Kabylie ni Joseph Zeniba, kocha wa JS Kabylie, ambaye kiuhalisia endapo kama atapoteza mechi ya Young Africans anajiweka kwenye mazingira magumu, kwa sababu kwenye ligi ya Algeria anashika nafasi ya 9. Sio vizuri. Kwa hiyo ni ngumu leo, tuseme ni ngumu mechi ya Jumapili kuruhusu tena kufungwa, kwa sababu atajitengenezea mazingira ya nini, ya pressure. Tena akifungwa kwa idadi kubwa ya magoli kuna uwezekano mkubwa akatimuliwa. Kwa hiyo lazima waje waweke ugumu kwenye mechi ya Jumapili, sio vizuri, ili kutengeneza heshima na kuendelea kulinda kibarua cha nani, cha kocha. Yanga anakutana na ugumu kwenye eneo hilo, lakini ugumu mwingine ambao anaweza kukutana nao Young Africans, ukiangalia kwenye group Young Africans wamefunga magoli 2 kwenye mechi 5, wamefunga magoli haya, wameruhusu magoli 4. Ukiangalia msimu wa 2023 2024 2024 2025 Yanga walifunga magoli 9, wakafunga magoli 5, sasa hivi wamefunga magoli 2. Rate ya ufungaji ya Young Africans ni ndogo kuelekea kwenye mechi ya JS Kabylie. Wakati JS Kabylie mechi ambayo walifungwa magoli mengi ilikuwa ni dhidi ya Al Ahly ugenini. Nakumbuka ilikuwa ni magoli 4-1.
Sio umeelewa vizuri? Lakini mechi ya FAR Rabat walifungwa goli hili 1-0, na ndio ilikuwa ni mechi ngumu, mechi ya maamuzi. Je, Joseph Zinnbauer atakubali kupoteza kibarua chake kwa kufungwa magoli mengi na Young Africans hata kama wameshatolewa kwenye mashindano? Lazima waje kuitafuta nini? Heshima. Kitu ambacho kinaweza kutengeneza mazingira magumu kwa Young Africans. Lakini mazingira mengine magumu kwa Young Africans, wanaombea FAR Rabat wafanye nini? Wafungwe na Al Ahly. So hapo mimi ndio nina wasiwasi, na ndio maana nina wasiwasi pia na kiwango cha Allan Okello. Amekuja kuiboost kweli Young Africans, kwamba lazima wamtegemee Pacome, lazima wamtegemee Max. Vipi kuhusiana na wachezaji wapya? Yes, unaweza kuwaelewa Young Africans wapo kwenye grupu gumu, na Depo anakutana na mabeki wagumu, lakini kuna eneo kwenye mechi hii ya Jumapili wachezaji wanapaswa kureact zaidi ili kuweza kupata matokeo mazuri, wafunge magoli mengi zaidi ili mimi niamini kweli sasa hawa wachezaji wapya na wachezaji waliokuwepo Young Africans, Yesu wamenuia kufanya kitu kwenye mchezo huu.
Shukrani.
Asante.